Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Amen. Hivyo usema alifanya nini? Alipaa juu, si ndio? Rudia.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Hivyo husema alipaa juu akateka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa Kiingereza,
And therefore, he says, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts to men.
Gave gifts to men. Kwa hivyo nataka kutia mkazo kwenye kulifundisha kanisa juu ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kipawa.
So therefore, I want to insist a church on how can serve God through gifts.
Mungu ametupa kipawa.
And God has gave us gifts.
Sasa kwa nini nafundisha somo hili?
And why am I teach this message?
Sasa nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho,
I was taken in spiritual realm,
nikaanza kuzungumziwa juu ya mambo haya.
and these things were described to me.
Na kwa hiyo nilianza kufundishwa mimi
And this, I was the first one to be taught, and I was taught so many things about gifts.
mambo mengi kuhusu kipawa. Na nikapewa kazi ya kulifundisha kanisa kuhusu kipawa.
And I was given a work to teach a church about gifts.
Sasa unapozungumzia kipawa,
So when you are talking about gifts,
uzungumzii tu kama zawadi.
you're not speaking about just like a reward.
Unazungumzia sehemu ya maisha ya Mungu ndani ya mtu.
You are speaking a part of life of God within someone else.
Yaani iko hivi, vipawa vyote viko ndani ya Mungu.
All gifts belongs to God.
Kwa hivyo ni kama mwili ulivyo na viungo vingi.
So it's just like a body with its parts.
Kwa hiyo kila kiungo kina kazi yake tofauti na kiungo kingine.
Every part of the body has got its work, differ from the rest.
Sasa vile ambavyo Mungu amefanya katika vipawa
And what God has done through gift
ni sawa na kukata mwili wake,
is the same with cutting his body,
atoe mkono ampe huyu, atoe mguu ampe huyu, atoe jicho ampe huyu, atoe sikio ampe yule, atoe mdomo ampe yule.
removing hand and give someone, or removing eyes and give someone, removing anything, giving someone.
Kwa hiyo unapozungumzia kipawa,
So when you are talking about gift,
huzungumzii kuhusu zawadi.
you are not speaking about gift as a reward.
Unaongelea kitu ambacho ni zaidi ya zawadi.
You are speaking something which is more than a reward.
Unazungumzia kiungo cha Mungu ndani ya maisha yako.
You are speaking a part of the body of Christ in your life.
Unazungumzia sehemu ya maisha ya Mungu ndani ya maisha ya kwako.
You're speaking about a part of God in your life.
Sasa huu mwili ambao umegawanywa,
So therefore, this body which is in different parts,
sasa umegawanywa kwetu sisi kwa kila mtu mmoja mmoja.
it is separated to us for everyone else.
Sasa huu mwili ulipogawanywa,
And this body, when it was being separated,
baadaye Mungu anaukusanya.
it later on God collected,
Anaukusanya urudi kama ulivyotakiwa kuwa,
it is gathering it so that it may look as it was early,
ili ufanye kazi kama mwili mmoja,
so that it may operate just like a single body,
sio kama kiungo kimoja.
not just like a single part of the body.
Maana yake viungo vyote vinapaswa kushirikiana.
It means that all parts might cooperate together,
Maana yake ni kwamba vipawa vyote vinatakiwa kuja kwa pamoja.
which means all gifts might come together.
Hii inamaanisha nini?
What does it mean here?
Labda wewe una kipawa ni mwimbaji.
Maybe you have a gift, singing gift.
Labda wewe una kipawa cha kuomba.
Maybe you have a gift of praying.
Labda wewe una kipawa cha uchungaji.
Maybe you have a gift of shepherdhood.
Hivi vipawa vyote vinatakiwa vifanye kazi kama mwili mmoja,
All these gifts might operate just like a single body,
sio kama kipawa kimoja kimoja.
not just like a single gift.
Ndio maana hivi vipawa vyote vinategemeana.
That's why all these gifts depend on one another.
Yaani kipawa kimoja hakiwezi kufanya kazi chenyewe.
One gift cannot operate itself.
Mchungaji peke yake hawezi kulijenga kanisa akamaliza.
A shepherd cannot build up a church and then concluding it.
Muombaji mwenyewe peke yake hawezi kujenga kanisa likatosha.
An ancestor cannot pray him or herself only.
Mwinjilisti peke yake hawezi kulijenga kanisa akamaliza.
An evangelist cannot preach or build up a church himself.
Mtume peke yake hawezi kulijenga kanisa akamaliza.
An apostle also.
Wala nabii peke yake hawezi kulijenga kanisa akamaliza.
Even the prophet cannot build up a church on himself or herself.
Kama kukionekana kipawa kimoja
If there will be a single gift, it operates itself while others are not operating.
kinafanya kazi na vingine havifanyi kazi, ni kumaanisha kama mwili ule ni sawa na mtu aliye paralyze.
It means that that body looks like a paralyzed person.
Yaani kwamba mtu aliye paralyze anafanya kazi upande mmoja
A one who have paralyzed, it operates from a single part,
na upande mwingine haufanyi kazi kabisa.
and another side is not operated.
Kwa hiyo ndani ya kanisa unapogundua kuna kipawa kimoja tu ndio kinafanya kazi,
So in the church, when you discover it's a single gift which operates,
kuna shida ya ule mwili wa Kristo pale.
there are a problem on the body of Christ there.
Kuna maeneo mwili unakuwa umekufa,
There are some areas where a body has dead.
unahitaji kufufuliwa.
It needs to be revived.
Sasa kama viungo vyote vikifufuliwa
And if all parts will be revived
na vikafanya kazi kwa pamoja,
and operate together,
maana yake mwili mzima wa Kristo unakuwa na uhai.
it means that a whole body of Christ will be alive.
Sio kuna mtu ananielewa hapa?
I don't know whether there's someone who understands.
Kwa hiyo kipawa ni sehemu ya maisha ya Mungu ndani ya mtu.
So therefore, a gift is a part of life of God within someone.
Kwa hiyo unapozungumza Mungu ndani ya kanisa,
So when you are speaking about God in the church,
unaongelea vipawa vilivyoko ndani ya kanisa.
you're speaking all about all gifts in the church.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kuzungumza na watu wake,
And when God wants to speak with his people,
anatumia sehemu ya mwili wake ndani ya kanisa.
he uses a part of his body in the church.
Kumbuka nimekuambia sehemu ya mwili wake ni vipawa
Remember, I have told you a part of Christ is gifts which have poured on us.
vilivyomwagwa kwetu. Kwa hiyo anatumia vile vipawa kuzungumza na kanisa,
So he used those gifts to speak with the church,
na watu wanarizika kwamba Mungu amesema na wao.
and the people are being satisfied that God has spoke to them.
Ni kama anavyonitumia mimi sasa.
It's the same he used me now.
Anatumia kipawa kilichoko ndani yangu,
He used a gift which is within me.
na anatumia kipawa kilichoko ndani yako
And he used a gift which is within you,
ili kutosheleza mwili wa Kristo.
so that to satisfy the body of Christ.
Kwa hiyo kama vipawa vimepungua
So if our gifts have decreased,
au kama vipawa, baadhi ya vipawa vifanye kazi,
and if some of gifts are not operating,
ina maana ya kwamba mwili haujakuwa na utoshelevu.
it means that the body has not yet been satisfied.
Kwa hiyo unahitaji utoshelevu.
So you need satisfied.
Kiongozi wa ibada afanye kazi sawasawa.
A service leader might operate effectively,
Wana maombi waombe sawasawa.
and ancestors might pray also effectively.
Waimbaji wafanye kazi sawasawa.
Singers also might operate effectively,
Na wanaotoa sadaka watoe sawasawa kwa uaminifu.
and offering givers might give in faithful way.
Kwa hiyo mwili wa Kristo
So the body of Christ
Unakuwa na kitu kinachoitwa utoshelevu.
It becomes satisfied.
Kwa hiyo unapozungumzia utoshelevu wa Mungu katikati yetu,
So when you are speaking about God's satisfaction among us,
unatoka ndani yetu wenyewe
it comes from us
kupitia vipawa alivyotupa.
through gifts which He has given us. I don't know whether you understand.
Tunaelewana hapo? Sasa
So therefore,
kuna mambo muhimu ya kutazama kuhusu vipawa.
there are some important things to look out about gifts.
Tunapozungumzia vipawa, kila mtu anacho.
When you are speaking about gift, everyone here has got his or her gift.
Kila mtu ana kipawa.
Everyone has got a gift.
Kila mtu kabisa ana kipawa.
Everyone surely have a gift.
Na kipawa chake kinatakiwa kifanye kazi kanisani
And his or her gift might operate here in the church
ili kunufaisha vipawa vingine.
so that to nourish other gifts.
Nashukuru Mungu kwamba hata somo la asubuhi iliyotangulia nimekuta kitu kama hichi kinafundishwa hapa.
And I thank God even during Sunday school teachings,
Nafikiri Roho wa Mungu alikuwa anafanya maandalizi kuendelea kuandaa watu nini anachokisema.
I think the Holy Spirit was doing preparation to prepare you from this thing we are discussing now.
Sasa mambo muhimu ya kutazama kuhusu kipawa,
So, important things to look out.
maana kuna mambo mengi kuhusu vipawa.
There are so many things about gifts,
Yaani kanisa lisipoamka kwenye vipawa,
which means if the church will not be aware on gifts,
ni ngumu sana kanisa kufanikiwa.
it will be very hard a church to prosper.
Inakuwa ni kanisa linaokaa kusubiri Mungu kama kiwete aliyekaa chini.
A church which waiting to God just like a blind or a disabled person,
Hiyo itakuwa ni sawa na imani iliyokufa.
it will be just like a dead faith.
Kanisa alifai kukaa kama kiwete
A church is not required to be just like a disabled person
anayesubiri kwamba Mungu apite adondoshe hela pale.
who is waiting so that God may pass through and then push demand thee.
Kanisa linapaswa kuwa active.
A church might be very active.
Kanisa linapaswa kuwa hai
A church might be live
kwenye kila kiungo kimoja kimoja,
on every part.
na kile kiungo kimoja kimoja kifanye kazi kwa manufaa ya kiungo kingine.
And every part might operate for nourishing another part.
Sasa mambo machache ambayo nataka kuona
So few things which you have to understand.
na kitu ambacho kipawa kimebeba.
What carrying out from gift.
Namba moja, uzima.
The first thing is life.
Kipawa kina siri ya uzima.
A gift has got a secret of life.
Kipawa kimebeba uzima.
A gift is carrying out life.
Sio, umeelewa?
I don't know whether you understand.
Nikisema uzima maana yake nazungumzia kuna mauti, kuna uzima na mauti.
There is death and life.
Ukikitumia kipawa chako vizuri,
When you're using your gift in correct way,
kitakuingiza kwenye uzima.
it will lead you in life.
Na ninapozungumzia uzima
And when I'm speaking about life,
ni kwa ajili yako wewe
is for you
na vitu vyote vinavyokuzunguka.
and all other people surrounding you.
Usipokitumia kipawa vizuri,
If you won't use your gift in correct way,
kinafungua milango ya mauti.
it may open up doors of death.
Milango ya mauti kwako wewe
And death is doors to you,
na milango ya mauti kwa vitu vinavyokuzunguka.
and death is doors to things which surrounding you.
Sio, unanielewa?
I don't know whether you understand.
Ngoja nikupe mfano mmoja
Let me give you one example
kabla hujaenda mbali.
before we move on.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Yona.
There is someone who is a prophet Jonah.
Alikuwa na kipawa cha unabii.
He had a Gift of prophecy.
Na kipawa chake ilikuwa kwa ajili ya kusababisha uzima kwa watu.
And its gift was to give life to people.
Na Mungu akamtuma aende Ninawi
And he was sent by God to go in Nineveh
ili akawapelekee habari za uzima.
so that he may go to them to preach a good news.
Yeye akagairi akaenda sehemu nyingine tofauti.
And he rejected and he went another place.
Akaenda sehemu inaitwa Tarshishi.
And he went in Tarshish.
Kule njiani
And there, when he was on the way going,
akaanza kusababisha mauti.
he started causing death.
Akaanza kusababisha mauti kwa watu waliokuwa nao.
He started causing death to people to whom was with him.
Akaanza kusababisha mauti kwa mizigo iliyokuwa kwenye ile meli.
He caused death to the laborers which was in that ship.
Akaanza kusababisha mauti kwenye hiyo biashara.
And he caused death on that business.
Sasa mwisho kabisa hata yeye mwenyewe
And at the end, even himself,
alijikuta amemezwa na mauti.
he found was swallowed by death.
Akamezwa na yule nyangumi mkubwa.
He was swallowed by that big fish.
Akaanza kumlilia Mungu
And he started crying to God
ili aweze kurudi kwenye kipawa chake.
so that he may return on his gift.
Pale kwenye meli,
And there in the ship,
wale waliokuwa naye wakaanza kumpeleleza, Bwana we ni nani?
those people to whom was together with him, they started searching him, who you are.
Wanataka kujua wewe ni nani?
They wanted to know who you are.
Kipawa chako ni nini?
What is your gift?
Mbona umetusababishia madhara makubwa kiasi hiki?
Because you're causing damage, a biggest damage like this one.
Je, tukufanye nini?
So what can we do for you?
Katika safari ya maisha
So in the life journey,
kila mtu ana ng'ambo ya Ninawi.
everyone has got a crossover of Nineveh
Kupitia kipawa ambacho Mungu amekupa.
through the gift which you have given by God.
Kipawa chako kikalete uhai kule kwenye ng'ambo ya Ninawi.
Your gift may bringeth a life there.
Lakini unapokaidi kwenda kama kipawa kinakokupeleka,
But when you reject to walk upon the gift,
kama unapokaidi kwenda kwa namna ambavyo Mungu anataka,
when you reject to go in the way God wants,
anayesababisha mauti kwenye kazi na biashara zako ni wewe mwenyewe.
a one who caused death on your work and your business is you.
Anayesababisha madhara kwa watu wanaokuzunguka ni wewe mwenyewe.
A one who caused damage to surrounding people is you.
Anayesababisha madhara kwa ajili yako wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe.
And a one who caused problems for you is yourself.
Na namna ya kutoka kwenye hiyo mauti ni wewe mwenyewe.
And the way to get out from that death is yourself.
Ni pale unapoamua kumtumikia Mungu.
Is there you decide to serve God.
Ngoja nikupe siri moja.
Let me give you one secret.
Maana walio na Mungu wana siri nyingi.
Because those with God have got so many secrets.
Mimi niliitwa
I have called.
kabla sijaenda kumtumikia Mungu nikawa mchungaji.
And before I got to serve God, I became a pastor.
Niliitwa nimtumikie Mungu.
I was called to serve God.
Lakini nikafanya kuwa ni siri yangu.
But I made it just like my secret.
Nikaenda kwenye biashara.
And I went there on businesses.
Zilitokea hasara nyingi sana.
I got so many losses.
Yaani biashara ziliharibika.
My business were damaged.
Tulipata ajali nyingi.
We got so many accidents.
Tulinusurika kifo mara nyingi.
We were survived from death
Mpaka nikafika mahali nikachoka.
till I became to the position I was very tired.
Nikamwambia Mungu nataka kitu kimoja.
And I told God, I want one thing.
Nikamwambia nataka uniue.
I want you to kill me.
Nataka uniue.
I want you to kill me.
Hayo ndio ilikuwa maombi yangu.
That was my prayer.
Nataka uniue.
May you kill me.
Kwa nini nataka uniue?
Why do I ask to be killed by you, God?
Kwa sababu umeharibu kila kitu ninachokifanya.
It's because you have damaged all things which I do.
Wakati nikiomba hivyo, nakumbuka ilikuwa mchana sio usiku.
And when I was praying that, I remember it was during a day.
Sauti ilisikika pale nilipokuwa, nikaangalia kama kuna mtu mwingine amesikia.
And the voice heard where I was. And I looked out if there is anybody else who have heard.
Kumbe sauti ilikuwa ya kwangu mimi mwenyewe.
But the voice, it was myself.
Sauti ilisema hivi, sijakuita ufanye unachokifanya.
And the voice said, I have not called you to do what you are doing.
Sasa jiulize, ni watu wangapi wanafanyaga makosa kama niliyoyafanya?
So ask how many people have been doing the same mistake as I did.
Ni wengi sana,
There are so many.
ni wengi mno. Hata hapa wapo, hata hapa upo.
There are so many even here. Even here, there are those people.
Yaani makosa kama hayo yenye yanafanywa sana.
You know, such kind of mistakes has been done by so many people.
Sasa nataka nikutahadharishe.
So I want to aware you.
Mara nyingi tunapookoka tunafikiri dhambi ni kukwepa pombe.
You know, when we born again, we think that sin is not.
Unaweza ukaokoka ukakwepa pombe, ukakwepa ugomvi, ukakwepa, lakini bado ukawa unatenda dhambi.
You may evict from drunk, or you may evict maybe from other things, but you're doing sin.
Shida itakuwa ni ipi? Shida ni iko kwenye kipawa ulichoitiwa.
The problem is on the gift which you are called for.
Yaani kama hujawa tayari kutumika kwa namna ambavyo Mungu anataka,
If you are not led to minister God as God wants, it means that you're led in conflict with God.
ina maana wewe tayari una ugomvi na Mungu. Kwa hiyo utakuwa unagusa vitu unavisababishia mauti.
You will be touching things and you cause death on them.
Unagusa biashara unasababisha mauti.
You touch business and you cause death.
Unagusa kilimo unasababishia mauti.
You touch cultivation and then you cause death.
Ukigusa vyombo unavivunja unasababisha mauti.
And once you touch even dishes and instruments, you cause death.
Naona ukuta kuna mwingine hata akienda kupewa kazi ya kuosha vyombo atavimaliza.
That's why there's someone who can be given such kind of work to clean or washing dishes is just damaging them.
Kila glasi anayeigusa ni kuvunja tu. Kwa nini? Mauti inamfuatilia kwenye mikono yake.
You know why? The death is following him or her.
Shida ni nini? Ni kipawa ambacho mtu amepewa.
The problem is a gift which someone has given.
Kumbuka nimekuambia kwamba kipawa ni sehemu ya maisha ya Mungu ndani yako wewe.
Remember, I have told you a gift is a part of God in your life.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Sio maisha yote unayoyaishi ni ya Mungu.
It's not all life you live belongs to God.
Hapana.
No.
Kuna maisha mengine ni ya kwako.
There are some life you live is for you.
Sehemu ya maisha ya Mungu ni kwenye kile kipawa tu.
A part of life of God is through that gift only.
Hebu ngoja, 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 ngoja nifafanue vizuri.
Let me describe or clarify.
Ndani ya maisha ya kwako kabla ya Mungu kuna vitu unavyopenda kuvifanya.
In your life, before God, there are things which you love to do.
Na Mungu ndani yako kuna vitu anavyopenda kuvifanya.
And God in you, there are things He likes to do.
Kwa hiyo si kila kitu unachokifanya ni Mungu anafanya.
So it's not everything you do is God who do it.
Sio kila mahali unakokwenda ni Mungu anaenda.
Not everywhere you go that God goes there.
Sio kila kitu unachokifanya ni Mungu anafanya.
Not everything you do that is God who is doing.
Kuna vitu ambavyo wewe unafanya kwa utashi wako.
There are things which you do by your own favorite.
Sikiliza nikwambie. Haleluya. Labda nataka niende hoteli gani nzuri,
Maybe I want to go to what kind of hotel I want to go, so that I may go there to get rest.
nikale nipumzike, si ndio? Alafu nakwenda pale.
And then I go there.
Kama ni mimi nataka niende kwenye hoteli,
If I could be me who want to go to that hotel,
sitaki hata kujichosha kumwomba Mungu kwamba Mungu niende kwenye hoteli ama nisiende.
I cannot even labor myself to pray to God, may I go or not? No.
Ila napaswa kumshirikisha Mungu kwamba natamani niende kwenye hoteli.
But I have to share with God that I admire to go to that hotel.
Kumbuka kwamba bado ni mimi,
Remember, it's me, not God.
si Mungu. Nikifanikiwa nikaenda kwenye hiyo hoteli,
And once I will be successful to go to that hotel,
nisije nikafika pale nikaanza kuwadanganya watu kwamba Mungu alienda kwenye hoteli.
may not go there and then lie people that God went to that hotel.
Ila swala hapa ni Mungu aliniruhusu nikaenda kwenye hoteli.
But the issue here is God who allowed me to go there.
Kwa hiyo yale maisha ya kwenda hotelini si ya Mungu.
So that life of going there to the hotel is not belong to God.
Kuna maisha ya Mungu ndani yangu.
There are life of God within me.
Na maisha ya Mungu ndani yangu ni nini?
And what is the life of God within me?
Si una mtu ananielewa.
I don't know whether there is someone who understands.
Mimi napenda kuendesha baiskeli.
I like to ride the bicycle.
Unajua watu wengi hawajui nilianzia baiskeli.
You know, so many people here, they don't understand.
Naendesha baiskeli.
I started with
Kwa hiyo kuna mtu nikakutana naye akasema, haikufai baiskeli wewe mchungaji.
the bicycle. And there are someone to whom I met, I was saying that, no, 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 you are not required to ride this bicycle.
Nikamwambia, nani unazungumza wewe? Hallelujah. Sio Mungu anaendesha baiskeli, ni mimi naendesha baiskeli.
It's not God who is riding a bicycle.
Ni vitu napenda mimi.
It's me, and I like it.
Na Mungu anajua kwa napenda.
And God knows that I like to ride the bicycle.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa
So therefore,
kile ambacho unakipenda
what do you like
sio kipawa cha Mungu ndani yako.
is not a gift of God within you.
Ni shauku yako wewe.
It's your favorite within you.
Na hakiwezi kukuletea uzima.
And it cannot bring life to you.
Ila kinaweza kukusababishia kurelax.
But it may cause you, give you relaxation.
Kinachokuletea uzima
What gives you life
ni kile kipawa kilichoko ndani mwako.
is that gift which is within you.
Unapokiruhusu kifanye kazi,
Once you allow to operate within you,
sasa kinaleta uzima kwenye maisha yako.
it bringeth life in you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Ukitaka kujua kipawa kinaleta uzima,
If you want to know how a gift bringeth life,
nikuulize swali moja.
let me ask you one question.
Ni kitu gani kinakupa furaha zaidi kwenye maisha yako?
What gives you joy in your life?
Unaweza ukawa unajua
You might know
au hujui.
or you don't know.
Kinachokuletea furaha zaidi kwenye maisha yako
What is the most thing which gives you joy in your life?
ni kipawa cha Mungu ndani yako.
It's a gift of God within you.
Nikupe siri moja ujue.
Let me give you one secret.
Unapofanya mapenzi ya Mungu,
Once you're doing the will of God,
unapomtolea Mungu sadaka nzuri,
once you give a beautiful sacrifice or offering to God,
au unapojitoa wewe kwa moyo wako kumtumikia Mungu,
once you give yourself to serve or to minister God,
au unapotumikia kipawa chako kwa njia ya kuimba au kupiga mziki,
or when you're ministering your gift maybe through singing or playing music, what happened in your life
nini kinachotokea kwenye maisha yako? Furaha inakuja.
is a joy come.
Ni kweli au uongo?
Is it true or not?
Eh?
Is it true or not?
Ni kweli au uongo?
Is it true or not?
Ngoja nikupe mfano wa Biblia.
Let me give you an example from the Bible.
Kuna mtu anaitwa Mfalme Sauli.
There is someone who is the King Saul,
Alafu kuna kijana mdogo anaitwa Daudi.
and there is a young man who is David.
Sauli alipewa kipawa cha uongozi.
And Saul was given a gift of leadership.
Akakaa kwenye madaraka ya kuwaongoza wana wa Israeli.
And he sat on administration to lead the Israel's people.
Lakini hakumtii Mungu na kumtumikia kwenye kipawa chake vizuri.
And he didn't obey God in serving God through his gift.
Mauti ikaingia ndani ya Sauli.
And the death entered in Saul.
Kwa hiyo Sauli akapoteza furaha na raha akiwa kwenye kiti cha ufalme.
And Saul lost a joy and the peace while he was on the throne.
Sasa akawa anavamiwa na hayo mapepo.
And was being attacked by demons.
Kijana mdogo ambaye amepewa kipawa cha kucheza, cha kumwimbia Mungu vizuri na mazeze.
And a young man who was given a talent of singing and glorifying God.
Sasa unajua alifanya nini huyo kijana?
And do you know what he was doing?
Huyo kijana
And that young man,
Akapiga zeze vizuri na ule wimbo vizuri.
Was playing that saxophone in a good way.
Nini kilitokea?
And what happened?
Baada ya kucheza vizuri,
After playing that music,
furaha ikamuijilia mfalme Sauli
the joy came to the King Saul
kwa sababu ya kile kipawa cha yule kijana mdogo.
because of that gift of that young man.
Kwa hiyo kipawa kinaleta uzima mahali penye mauti.
So a gift brings life where there is death.
Sijui kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone who understands.
Kipawa kinaleta uzima mahali penye mauti.
A gift bringeth life where there is death.
Ndio maana wewe unanisikiliza hapa,
That's why you are listening here.
sio kwa sababu tu unanisikiliza.
It's not because you're listening only.
Kuna uzima unaingia ndani yako wakati nanena.
There is life which entering in you while I'm preaching.
Kwa hiyo kipawa kinakuletea uzima ndani ya maisha yako.
So a gift bringeth life in your life.
Hivyo hivyo na wewe unaponyanyuka kukitumikia kipawa chako, kinamletea mwingine uzima.
The same applies once you get up to minister your gift, it bringeth life to any other body else.
Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Warumi, nafikiri Warumi.
In the book of Romans. In the book of Romans,
Hebu tuangalie Warumi sura ya 4.
let us look Romans chapter 4.
Alafu